Alisema katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba mambo ya dunia yote ni bure. Saa zingine umekwama kwa hawa watoto ndio wasome, umekwama kwa watoto ndio wakae vizuri, umeng'ang'ana na kibarua ndio upate maisha mazuri, na siku yako nayo inakaribia. Wakati utaitwa, utaenda wapi? Wakati utaenda kwa kesi ambayo tumewekewa siku ya mwisho, utasema wakati ulikuwa duniani ulimfanyia Mungu nini? Roho yako ilikuwa tayari kwenda kwake Yesu Kristo ama ulipotelea huko? Bwana Yesu asifiwe. Zaburi imesomwa hapa ikasema, Ayubu alisema ya kwamba nilikuja bila na nitaenda bila. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ambazo tunapata hapa duniani ni za hapa duniani na tunaziacha hapa. Unabarikiwa, unapata mke mzuri, unapata watoto wazuri, unapata nyumba mzuri, unagaiwa shamba nzuri, lakini wakati unatoka hakuna kile ambacho unabeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Stoko yako ambayo ni nzuri ni ile umejiwekea mbinguni. Utakatifu wako, vile umemtumikia Mwenyezi Mungu, vile umefanya kazi yako, hiyo ndiyo mambo ambayo yatakuongoza wakati utaenda kwa huo ulimwengu, kwa sababu kwa huu ulimwengu hautakuwa kama hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu, haleluya.
Hallelujah.
Basi tujiandae. Mimi langu ni kusema pole na kuwahimiza tujikaze katika neno. Najua hii ni Dagoretti Diocese mpya. Tangu apande Diocese imesikia sikia muda Bwana Yesu.
Kugamba bahana. Kwanza kuzunera matatu.
Mjiweke nguvu. Msione kama Mungu amewaacha. Mungu bado yuko pamoja nanyi.
We nyinyi.
Mtafute utakatifu. Mapigo ya duniani lazima iwe, kwa sababu hata Yesu wakati alikuwa duniani alipatana na hayo na alishinda, akaenda kwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Tusomewe kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza.